Wakati mashabiki wa soka wakiwa bado kwenye sintofahamu juu ya sakata la winga Shiza Kichuya aliweza kufungiwa miezi 6 na klabu yake ya zamani Simba Sport Club, nayo ambapo limeweza kupigwa faini ama kutozwa faini ya shilingi milioni 294. Aliyekuwa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa amefichua mchongo mzima ulivyo. Naam, hii ni Talent Online TV, lakini pia hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Kama bado huja subscribe, basi subscribe then turn on notification ili uweze kupata mchongo mzima. Habari ambayo ninayo inaambia Senzo alipua bomu ishu ya Kichuya. Ndio, ni kwamba Senzo amevunja ukimya zikiwa zimepita siku kadhaa tangu sakata hilo lilivyoibuka, huku mabosi wa Msimbazi wakimtupia mpira wakidai aliyedili na usajili huyo ni mshauri mkuu huyo wa sasa wa Yanga, na kushangaa sakata lilivyo wakati hadi ITC ya mchezaji ilipatikana ili aweze kusajiliwa. Viongozi wenye ushawishi ndani ya Simba, nikimzungumzia Salim Abdallah aka Try Again na Mulamu Ngambi, ndio waliokaririwa wakisema suala la Kichuya kufungiwa wao wanalishangaa, kwani walipoomba ITC ya mchezaji huyo walipewa na ndiyo maana akacheza. Mabosi hao pia walikataa kulisema kwa undani, kwani wakadai kuwa hawaelewi chochote kilichotokea, kwani wakati huo mtendaji mkuu wa klabu hiyo alikuwa ni Senzo aliyehamia Yanga kwa sasa. Ndipo Talent Online TV tukaamua kumfuata ama kumsaka mshauri huyo wa Yanga, naye akaamua kuanika kila kitu wazi. Awali Senzo kwa mara ya kwanza baada ya kwa sakata hilo ama kulivyoibuka kwa sakata hilo, lakini ilishindikana kutokana na kurupuka ama sakata hivyo lilivyokuja, mambo yalikuwa ni mengi sasa, lakini ilishindikana kutokana na bosi huyo kuwa safarini. Tuliweza kumtafuta pia kuzungumzia sakata hilo, lakini kutokana kwamba alikuwa na safari zake mambo alikwenda vibaya kidogo, na alikuwa kule Shinyanga akiwa na timu yao kwa mchezo uliopigwa Jumamosi dhidi ya Mwadui katika mfululizo wa ligi kuu bara. Senzo naye baada ya kumpata sasa akafunguka kama ifuatavyo. Anasema hata hivyo, juzi kabla ya mechi hiyo alipofuata tena alipatikana kwa njia ya simu na kuweka wazi kila kitu kilichohusiana na suala zima la Kichuya lilodaiwa na wanene wa Msimbazi kwamba alihusika nalo enzi akiwa klabuni kwao. Senzo alisema suala zima la usajili wa Kichuya lilitokana na Try Again ambaye ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba kutaka mchezaji huyo asajiliwe, huku kukiwa hakuna mahitaji ya winga kwa wakati huo. Nukuu anasema hakukuwa na mahitaji ya winga kwa wakati ule, lakini alilazimisha na mchezaji akasajiliwa. Wote tulikuwa tunajua kwamba kocha hahitaji winga kwa wakati ule, alisema Senzo, raia wa Afrika Kusini, na kufichua Simba ilianza kumtaka Kichuya kwa mkopo na kutuma maombi yake, yaani Pharco FC, lakini kilichotokea mkopo huo ulichelewa kujibiwa na wa Misri hao. Anasema Kichuya anasimamiwa na wakala anayejiita Savas. Wakala huyo ndiye alitumika kwenda Pharco, na huyo ndiye aliyemtoa Simba na kumpeleka Misri. Siri kubwa ya mkopo kuchelewa ilitokana na mchezaji pamoja na msimamizi wake kudai kwamba Pharco wamevunja mkataba wao. Anasema nilimpigia simu mwakilishi wa klabu na aliniambia kabisa kwamba mchezaji hajavunjiwa mkataba licha ya Kichuya kusisitiza kuwa amevunjiwa mkataba, alifafanua Senzo. Senzo alisema hawakuishia hapo, kwani waliamua kwenda FIFA na kutoa na huko ndiko waliruhusiwa kumtumia mchezaji huyo, na kweli walipata ITC ambayo ilimruhusu mchezaji kucheza. Nukuu anasema baada ya Simba kumpata Kichuya, Pharco walienda kufungua mashtaka FIFA kwamba mchezaji ameondoka na pesa kisha akaenda timu nyingine huku akiwa sio mchezaji huru. Simba waliandikiwa barua lakini hawakuwa wakifuatilia tatizo hilo hapo, na tatizo liliweza kuanzia hapo.
Aliongezea kwamba FIFA na kusema kuwa FIFA waliwatumia barua pepe za klabu pamoja na yake ambayo anaweza kuingia timu yoyote kwa klabu hiyo. Anasema FIFA waliwatumia barua pepe za klabu pamoja na yake ambayo anaweza kuingia mtu yeyote wa klabu hiyo. Hizo ni akaunti maalum kwa klabu, nami baada tu ya kuondoka walizifunga. Chochote wanachokihitaji kwenye barua pepe yangu wanaweza kukiona, alisema Senzo, na kudai kushangaa kutupiwa mpira wakati jambo lilikuwa wazi hata kwa viongozi wote wa Simba. Lakini pia kama Talent Online TV tunafahamu kwamba Simba ilitumiwa barua ya kwanza Julai 6, 2020 wakiombwa kutoa maelezo juu ya mchezaji huyo, lakini hawakujibu chochote. Julai 29 mwaka huu walikumbushwa tena kwa barua pepe, huku shirikisho la soka Tanzania TFF mwanasheria wa Simba Michael Mhina nao walitumiwa na kala ambapo Simba walipewa muda wa siku 4 kujibu tuhuma hizo pamoja na maelezo ya mchezaji. Baada ya Julai 29 kutumwa barua hiyo, siku 9 mbele Senzo alijiuzuru katika klabu hiyo na kujiunga na Yanga. Pia tunatambua kwamba kuhusu kuondoka kwake alisema kwa upande wake alikuwa akijitahidi kumaliza tatizo hilo kwa kufuata ushauri mpaka wa wanasheria wa nje, lakini hakuwa akipewa ushirikiano. Anasema, niliomba ushauri kutoka kwa wanasheria wa nyumbani Afrika Kusini, nikatumiwa barua pepe ambayo hata mwanasheria wa klabu ya Simba alikopiwa. Kiukweli sikuona sehemu yoyote Simba walitaka kujibu, kwani FIFA wao walikuwa wanataka kujibu tu, lakini haikuwa hivyo, alisema Senzo na kuongeza, kwa sasa suala hilo halinihusu, kwani nipo sehemu nyingine na naendelea na kazi yangu. Lakini sasa sakata lenyewe liko vipi? Nikukumbushe tu kwamba mapema wiki iliyopita ilitolewa taarifa kwamba FIFA kupitia kamati ya usuluhishi na migogoro iliyotoa hukumu kwa Simba kuitaka ilipe Falcao shilingi milioni 294 ndani ya siku 45 kuanzia Novemba 24 mwaka huu. Ilipotelewa hukumu hiyo huku Kichuya naye ilipokelewa hukumu hiyo huku Kichuya naye akifungiwa kucheza miezi 6. Kichuya aliyesajiliwa Simba msimu minne iliyopita aliuzwa Falcao FC iliyopo daraja la pili mapema mwaka jana kwa mkataba wa miaka 4, kisha klabu hiyo ikampeleka kwa mkopo AENPPI iliyopo ligi kuu iliyocheza kwa msimu ama aliweza kucheza msimu kabla ya kumrejesha tena Falcao. Mabosi wa Falcao inadaiwa kuwa walikuwa wakijiandaa kumtoa tena kwa mkopo kwa kukosa kwake nafasi kikosini, kitendo kilichomfanya Kichuya aamue kurejea Msimbazi kwenye dirisha dogo la msimu uliopita baada ya kusajiliwa na Namungo, ikiwa ni mchezaji huyu na mambo kutibuka FIFA. Ni huru. Katika hukumu yake FIFA ilifafanua iwapo Simba itashindwa kulipa fedha hizo itafungiwa kusajili kwa miaka 2, na ikilipa basi Kichuya ataruhusiwa kucheza bila kutumikia adhabu hiyo. Mabosi wa Simba mapema walisema watakuwa na siku watakutana siku yoyote ili kujadili swala hilo, kisha watalitolea ufafanuzi na kauli kwa umma. Bwana, mambo yamekuwa kama hivyo. Au ni Simba, lakini pia Falcao pale FIFA banazidi kuwa namna hiyo. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana notification kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka ni masaa 24 siku 7 za wiki, basi tunahakikisha kwamba tunakusogezea habari za michezo na burudani masaa 24 hayo. Asante na nikutakie mtazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa.